Mwenyewe niliamua kuishi maisha ya haki. Kuna vitu nilivyostahili vingi ambavyo wao niliwapatia, sio kwamba mimi sivihitaji, lakini nilikuwa na shida navyo, ila tu Josefa chukua hiki, Kauka chukua hiki, Neema chukua hiki, Isaac, hivyo tunafanya rotation. Kwa hiyo nitawamisi sana ofisi yangu. Maisha ya haki ni kuhakikisha watu wote wanaokuja ofisini kwako unaohudumia sawa sawa, maskini, tajiri, mwenye elimu, asiye na elimu, hakikisha wote wanapata huduma sawa. Lakini kuna wale ambao wanataka kupata huduma bila utaratibu, nao unawaambia jamani, hatuwezi kufika hapa bila kupita hapa. Wakati mwingine wanaweza kuona kama unawachelewesha, lakini baadaye watarealize kwamba hili jambo liko sawa sawa. Kazi yetu au lengo letu lilikuwa wananchi wapate huduma bure, kama ambavyo umepewa ofisi ya umma bure. Usifanye biashara kwenye ofisi ya umma.
Aliyoyafanya kwa taasisi za wilaya hii yatabaki kukumbukwa na wengi. Na kama tunavyojua kwamba bila yeye hata hapa tulipofikia ingekuwa ni vigumu sana. Lakini kwa uwepo wake, kwa ushauri wake, aliweza kutushauri viongozi, na kwa umoja wetu tukaitikia na tukatekeleza yale ambayo alitushauri kuyafanya.
Wanawake wana uwezo wa kumfanya mwanamume apate sifa zote kama hizo unazozipata. Biblia inasema hivi, mwanamke mwema anamfanya mume wake kutambulika malangoni. Mimi nikupongeza sana kwa kazi nzuri. Ungekuwa mbovu, sifa zote hizi Sunday asingezipata. Nishukuru pia Sunday kwa moyo wake wa unyenyekevu sana. Kwa World Changer umekuwa toka mwanzo, ilikuwa World Mover, ulikuwepo pale. Changamoto zilizokuwepo pale, ulikuwa kiongozi mzuri ukazitatua. Baadaye tukashift kutoka World Mover ikaja World Changer Ministry. Tukaendelea hivyo, na unyenyekevu wako niliuona ulikuwa ukitembea mpaka kanisani. Unakuja tunaongea, na baadaye leo tumefika World Changer Vision Tanzania. Kila hatua umekuwa pamoja nasi. Tunawatakieni mama, usirudi nyuma.
Sunday zaidi ya kuwa kiongozi, lakini alikuwa ni zaidi ya ndugu pia, kwa sababu masuala mengi aliyafanya kifamilia zaidi kwa watu wa mashirika na taasisi mbalimbali, zaidi ya sheria zilizopo. Kwa hiyo ni upendo wa kipekee sana. Ni tumuombe tu Mungu akutangulie kule unakokwenda, kama wachungaji mara nyingi wanasema, wewe umevipiga vita vilivyo vizuri, imani umeilinda, sasa tunasubiri hata huko utakoenda utapata tuzo. Mungu na akutangulie sana. Asante.
Kwa sababu nimeona wengi wanasema utatukumbuka sijui nini. Hapana, mimi naamini Mungu atatenda. Anaweza akakaa miaka miwili then akarudi hapa Serengeti. Asante.
Asante.
Ni kweli unaondoka kulingana na utaratibu wa kiserikali kikazi, lakini wilaya tutaendelea kukumbuka kwa namna na jinsi ulivyofanikisha kwanza kuyaunganisha haya mashirika yote. Na nafikiri muunganiko huu ndio umepelekea hadi wenzetu World Changer wakaona kuna haja ya kukaa pamoja kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu Sunday.
Tumekuwa na jambo moja zuri, jambo zito katika wilaya yetu, jambo ambalo ni la kumuaga rafiki yetu DCDO wa halmashauri ya wilaya Serengeti Bwana Sunday Mjinja. Lakini kwa nini tumekuwa watu wengi? Kwa nini tumekusanyika? Tunayo NACONGO Ambayo ni mjumuiko wa taasisi zote wilaya Serengeti, unaona. Lakini vile vile NACONGO inafanya kazi yake hadi kitaifa. Kwa hiyo tunayo NACONGO katika ngazi ya wilaya, tunayo NACONGO katika ngazi ya mkoa hadi kitaifa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumejumuika kwa pamoja taasisi mbalimbali kwa ajili ya kumwaga rafiki yetu Sunday Mjinja ambaye atakuwa anahamia wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Na Sunday amefanya mambo mengi makubwa ambayo tunatakiwa kujifunza kwayo. Sunday amekuwa ni kiunganishi kizuri cha NGO zote katika halmashauri ya wilaya Serengeti na mkoa kwa ujumla. Lakini vile vile Sunday kama rais wa CODEPATA amekuwa ni nguzo imara sana katika wilaya Serengeti na hadi taifa. Kwa hiyo ametuunganisha, ametufanya tukiwa wamoja, ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Lakini niseme tu kwamba tangu kufika kwake katika halmashauri ya wilaya Serengeti kulikuwa na NGO chini ya 10 tu. Lakini mpaka sasa tunazo NGO zaidi ya 25 ambazo ziko ndani ya wilaya ya Serengeti. Lakini tuna community based organization mbili ambazo hazikuwepo kabisa. Lakini mpaka sasa Sunday amewezesha kuanzishwa kwa CBO kama hizo. Kiongozi ajaye ategemee ushirikiano wa NACONGO, ushirikiano wa taasisi moja moja kwa ajili ya kusukuma gurudumu zima la maendeleo ya NGO zote wilaya Serengeti. Kwa hiyo bado tutampa ushirikiano, bado tutamshauri pale ambapo tunaona kabisa kwamba viongozi hapa tunatakiwa tumshauri kiongozi wetu, tuta play part kwa ajili ya kumshauri kiongozi atakayekuja, na tunaahidi kumpa ushirikiano.